Mikononi mwangu nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni uamuzi mgumu CCM kukifukuta, mkutano mkuu wa dharura waja na mapya, wajumbe wapigwa butwa, watiania presha juu ya Askofu Gwajima Polepole yatajwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Amos Makalla ikisema ni mabadiliko ya kawaida, ila si kwamba huu mkutano utatumiwa link ya Zoom. La hasha, kuna kumbi maalum tumekwisha kuziandaa kila eneo, wajumbe watakuwepo hapo, na kazi hii itasimamiwa na makatibu wetu wa wilaya na mikoa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5. Gazeti limeandika Dr. Hesi Kitine, shujaa wa usalama ukombozi alivyolala. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Rais Samia alivyoongoza kumbukumbu ya mashujaa. Wa Tanzania wameadhimisha siku ya kumbukumbu ya mashujaa iliyoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Maadhimisho hayo yalifanyika kwenye mnara wa mashujaa eneo la Mtumba jijini Dodoma. Siku ya mashujaa huadhimishwa Julai 25 ya kila mwaka kwa lengo la kuwakumbuka na kuwaenzi mashujaa waliotoa mchango katika historia ya taifa, hususan katika harakati za kupigania uhuru na kulinda. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Mwananchi pia limeandika mikoa minne vinara wageni wanaotelekezwa stendi ya Magufuli. Habari katika ukurasa wa 11, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele.